Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli za bandari na hasa eneo hili ambalo zamani lilikuwa likihudumiwa na kampuni ya uwekezaji ya TICTS na sasa inasimamiwa na kuendeshwa na mamlaka ya bandari. Tumesikia katika vyombo vya habari, mitandao ikieleza rasmi kwamba TICTS sasa hawapo, na hofu ya wananchi ni kujua kazi zimesimama au zinaendelea. Na mimi nimekuja kuona kama kazi zimesimama au zinaendelea, na kama zinaendelea ni kwa ufanisi au kwa kulegalega. La kwanza, nawathibitishia Watanzania mabadiliko yaliyofanyika ni ya ufanisi na kazi zinaendelea na zinasimamiwa vizuri na mamlaka ya bandari, na taratibu zote zimefuatwa. Watumishi hao hao kwa uzoefu wao wanaendelea kuchapa kazi kwa sababu ni Watanzania. Kwa hiyo zaidi ni kwamba bandari wenyewe wamepata uzoefu wa kusimamia hizi shughuli, haijawapa shida. Kwa hiyo TICTS wamekamilisha kazi zao vizuri, wamefanya kazi vizuri, na transition ya kutoka kwao kuja bandarini imekuwa nzuri, ya mahusiano mazuri, ya kutoathiri kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa kuwawezesha bandari kwanza kufanya upanuzi, lakini pia kuwanunulia vifaa vingine vya kisasa. Natambua uwekezaji aliofanya Mama Samia Suluhu Hassan hapa bandarini zaidi ya bilioni 200 na bilioni 80 zimeweza kununua mitambo ya kisasa ya kutoa makasha, na nyie mmeona. Kwa hiyo wameanza kutoa wao wenyewe kwa mitambo yao. Kwa hiyo kwa kutumia mitambo yao ile haijawapa shida kuja kutumia mitambo hii mingine ambayo wameikuta. Kwa hiyo hongereni sana bandari kwa kazi kubwa, na tupige makofi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu bandari ya Dar es Salaam sasa inaendelea kuwa tumaini kubwa la nchi za Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi na Zambia, na hata majirani zetu Kenya na Uganda pia baadhi ya mizigo wanapitia huko. Kwa hiyo ombi langu kwa wafanyakazi wa bandari, imani iliyoonyeshwa na wenzetu wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, ufanisi uliopo sasa muendelee kuboresha, msirudi nyuma. Mizigo inaendelea kuja kwa wingi sana, biashara na hizo nchi nilizozitaja zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ili tuendelee kusimamia na kushika hizo biashara, ni lazima tuendelee kuchapa kazi kwa weledi na kuonyesha kwamba maamuzi haya hayakukosewa.